Guys, leo tumekuja katika trick nyingine, trick ambayo itafanya simu yako iwe PC. Hapo kuna sehemu ya username kama uliweka account yako au kama hujaweka unaweza uka create kama hapo username password ukaweka, lakini tuna cancel, tunachana nao, tunaenda kufungua kawaida. Kisha tukishafungua kawaida hapo tunaenda kuonesha kama hivi hii application itavyokuwa. Kama ndo mara kwanza kuangalia video zangu, kwa sababu mimi nafundisha trick hacking and technology, naomba usubscribe, like, share video na comment. Hapa tunaenda kuzitoa hizi application ili nije kuonesha jinsi ya kuziadi hizi application. Hapa pia unaweza ukaedit na nili document yako ukaandika na mambo mengine. Hiyo ni sehemu tu ya saa ya kawaida. Pia sasa tunaenda jinsi ya kuzi paste hizo application. Unaona unaitap Chrome afu kisha unaisend for desktop. Kwa hiyo hapa zitakuwa baadhi ya application ambazo zitakuwa zina uwezo wa kufanya kazi katika PC. Utopata tuseme application ya game, application ya nini, hivyo vitu utopata. Tunaendelea kuadi hapa kama unavyoona, tunaenda sehemu ya size, hiyo haina umuhimu sana kwa watu wenye PC. Pia tunaenda sehemu nyingine, tuna add Play Store. Hiyo Play Store ukiingia itakuwa kama kawaida katika muundo wa simu. Pia setting ya simu itakuwa vile vile, akibadiliki kitu hapo. Kwa hiyo wewe ukiingia setting itakuja kama simu kama jinsi ilivyo, lakini ukiingia Chrome itakupeleka kama PC na internet yake itakuwa super. Na hii part 2 nitaonyesha jinsi ya kuingia Chrome na jinsi itavyokuwa ina search na jinsi ya kuipata hii application. Usisahau kusubscribe ili upate video part 2, na kama umechelewa kidogo hapo unaweza ukaenda video nyingine ukaangalia part 2 ambayo nimeitoa. Hapo kuna sehemu ya account, lakini sisi hatuja create account kule mwanzo nilipokuelekeza. Kuna sehemu ya create account na kuna sehemu ya login. Login pale ukiwa umeweka account yako ukaja uka login, vitu vyako vinakuja vile vile, lakini kama huja login pale account utaanza upya. Kama mimi una create account pale na mambo mengine. Ku create account pia mtavipata katika part 2 ambayo video ipo kwenye sehemu nyingine. Pia unaweza ukafuatilia video zangu ukaiona part 2. Pia hapa tunataka tuonyeshe jinsi ya kufungua picha. Pia picha unaweza ukaiedit kwa audio, hapo itakuwa ni part 2 and video itakuwa part 2. Pia hapa unaweza katika hii Windows 7 in your sim unaweza ukafanya ukacheza game yote yalikuwa katika PC, unaweza ukacheza katika hii application ambayo ni Windows 7. Kisha hapo tunataka kwenda kuonesha jinsi ya kufungua photo, na photo hiyo ambayo utafungua utatumika kuiedit. Una uwezo wa kuedit photo hapo, ukaiedit brightness and nini. Wale wazee wa graphic pia hii itawasaidia. Kama unavyoona tunatafuta photo nzuri ili tufungue tuje kuoneshe sample. Unafungua photo na hiyo photo pia unaweza ukaiedit sasa background nini na mambo mengine. Hivyo ni vitu vya kawaida ambavyo vinajulikana pia kwa wale wazee wa technology pia wanavyojua. Kabla tujaendelea na print hapo, kama hujasubscribe mpaka sasa hivi msubscribe, like, alafu pia naomba ucomment hapo kile ambacho unakiwaza. Hapa ni sehemu ya kupaint, sehemu ya kuprint, yani unaweza ka create logo yako nini, yani na mambo mengine eti. Hapa ndo mwisho wa video yetu, tunaishia hapa, tutakutana part 2. So guys, kwa hii emergency hapo juu.